Na sisi tunajua za ndani. Pale Wasafi kama wewe sio shoga huwezi toboa. Hizi ni za ndani. Lazima ufokonyolewe babu.
Na Kasi.
Kwa hivyo sema kwamba jeshi alikuwa anafanywa kweli.
Jeshi alihama kwa sababu alikuwa anataka kumfokonyoa. Kama Wasafi lazima ukuwe shoga ndio uexist kwa Wasafi. Na hizi ni za ndani shehe. Mbona uone Lava Lava anatembea kidemdemu? Mbona bosa anaimba kidemdemu? Mbona Juma Lokole ni demdemu?
Kwaje watu wangu wa power, kama kawaida mimi najulikana kama Kaka na tuko hapa na Kenya Online Media na bila kumsahau mwenzangu hapa ambaye
Peter Ranking Digital Media hapa.
na hivi leo tuko na mshikaji fulani amazing hapa ndani ambaye ningependa tuweze kupiga story naye. Kama umekuwa ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii hata kwenye international media utakuwa umemtizama jamaa ambaye namzungumzia hivi leo. Kwa hivyo ningependa tuweze kuwasalimia ili tuweze kwenda mbele kwa mpigo tena sana. Inakuwaje?
Mungu anasaidia, Mungu amekuwa mwema. Tunazidi kutamba, tunazidi kuvuma, tunazidi kusikia ufiti. Serikali ya William Samoei Ruto, mimi kama chawa nawakilisha, naenda haja ndogo na kubwa. Tunazidi kufurahia kukua ndani ya serikali. Kuna swali lingine shehe?
Bwana, unafurahia kuwa kwenye serikali lakini kuna watu wanaumia pale chini bwana, unazungumzia vipi swala hili?
Kama kawa kama kawa, kwa sababu kila kitu hakuna vidole ambazo zinatoshana. Tajiri analia kwa sababu mwili na muuma na madawa za kumeza. Maskini analia kwa sababu ana chakula. Na ni mipango za Mwenyezi Mungu, na kila wakati hatulaumu Mwenyezi Mungu. Na kwa kila hali hakukwangi ni permanent. Ukiona una furaha sana, jua janga inakuja kukupiga. Ukiona una huzuni, jua kuna furaha ambayo inakuja. Siku zote maishani, omba Mwenyezi Mungu, heshimu Mwenyezi Mungu. Na kama kuna kitu ambayo inakusumbua, jua ya kwamba one day one time itabadilika.
E bwana, wakubwa wako bwana hawaheshimu media kabisa. Yani inakuwaje bwana, tukianzia na CS mzima mzima ambaye anasimama pale kwenye kamera anasema kwamba media si kitu bwana, inakuwaje?
Unajua kama media inazingua, tunakuzingua tu. Wewe hauwezi kuwa wewe ndio una monopoly ya kufanyia watu vile wanataka. Kuna saa media inasinya, inaudhi babu. Na media mnakuanga na kiburi, mnaona kwamba nyinyi ndio mnamiliki ardhi ama nyinyi ndio mnaweza control maisha ya watu, kwa sababu mnajua wanasiasa bila media sio wanasiasa. Lakini life goes on even without media bro. Kwa sababu kitu ambao CS aliongea, mimi sioni kuna ubaya yote. Kama alizinguliwa, yeye anazingua tu. Mbona kuzinguana ni kawana, unazingua na kuzingua, unaleta, unamwaga mboga anamwaga ugali babu. Ni kawaida ya kawaida. So me I don't think nyinyi mnajipenda sana. Media ati mmoja ki mainstream akitakiwa online wanaongea. Na at the end of the day tunajua mainstream hawana chochote babu. Sasa hii nyinyi ndio mnafaa kuongea kwa sababu nyinyi ndio online, nyinyi ndio mnafikia wananchi. Mainstream imebakia mapumbu tu. Unapata hiyo point babu? So me I'd rather waste time, niende nifanye shughuli zangu, lakini siende mainstream, lakini kuja online. So kama wamezingua CS akiwazingua babu, fresh tu kama kawa kama dawa.
Lakini kunafaa kuwa na ustaarabu fulani bwana, ukiwa CS bwana inakuwa
Ustaarabu nini? Ni binadamu. CS haendi choo. CS ali. Mbona mnataka kuweka vitu ni kama kawaida ati ya kwamba wewe ukikuwa president, ukikuwa CS, ukikuwa minister, ukikuwa MP. Mimi nataka nikuambie kwanza, watu wenye wanateseka sana ni ma MP babu. Watu wenye wanaumia sana ni MCA. MP asikuvunie, ni takataka tu, ghasia, haina chochote. Mtu mwenye anafaa
Da da da.
kuvimbia kichwa ni governor na president. Watu wanakuwa kuna mikopo, wakitoka huko wanaanza kuomba, wanaweka bakuli babu. MP ni takataka, MCA ni takataka. Heshimu governor na president babu. Hao ndo wakitoka wananga wachange bakuli. Tumechangia wangapi ma MCA? Tumechangia wangapi ma MP? Anakuja kuvimba kwa sababu ako kwa power 5 years, wengine ni one term. Mbona tuna jina kubwa hata kushinda ma MP? Mimi nina jina kubwa kushinda ma MP.
Kweli.
Namna gani ucheke babu? Mimi nina jina kubwa babu.
Mshahara wako shilingi ngapi?
Babu nina jina kubwa, usiongee kuhusu mshahara, mshahara kipumbavu, hizo ni vitu babu. Jina ma MP wanaojulikana Kenya mzima ni kama 20 babu. Na in total wako 300 na Cassypool jina kubwa inapita Moyale inaingia, inavuka border inaingia mpaka South Africa babu. Wewe unanipemanisha na MP wengine, unanipemanisha na maseneta. Hata kuna magavana hawajulikani, mimi najulikana. Babu niambie gavana wa Isiolo anaitwaje?
Hajulikani kabisa eti.
Halafu
Na Kasi nikuulize, kulikuwa na hii story ya nini Nyamo, nini Karen Nyamu, kasemekana kuwa Rida Kabai ni pombe ambayo ilikuwa ya 420K. Sasa sasa unasema kwamba MPs hawana pesa, lakini nikiangalia ile swala ilinitisha kidogo, nikashangaa ni mojawapo ya mshahara yake anakata Kununua hiyo pombe ama?
Unajua kila wakati ukikuwa na kitu nakufurahisha, hata ukikuwa na mtoto wa kike anakufurahisha, ama kuna mtoto pahali mwenye mapenzi, mapenzi nafanya nafunga macho. Akinunua 420 na maanisha kuna hiyo hela. Haimaanishi ati kuna hela kwa sababu itaishi for long. 420 ni pesa kidogo, inalingana na kiwango. Babu wewe unaweza kusema kuna mtu ambaye anasema akikuwa maskini anauza eka 100 ya shamba yake, anasema yeye ameishiwa. Na wewe ukikuwa maskini unaenda kubeba gas ya 300 3500 unauza. Kila kitu na kiwango yake. Umaskini na viwango yake. So akinunulia 420,000, mbona kitu ya kawaida? Mbona watu wanavaa masuti ya milioni 1? Mbona watu wanavaa masuti ya milioni 2? Ila hali wewe ukipewa milioni 1 unakuwa mwendazimu, unazima simu na ama.
Shege bwana, kuna wakati fulani nimeona vijana fulani wakikurarulia suti bwana. Hivi leo kwamba umepiga suti ya shilingi ngapi?
Babu, kama kawa, mimi kama dawa sijisifingi vitu ninavaa kwa sababu ni za dunia. Sipendi kujiexpose. Mimi najua navaa vizuri na inanifurahisha mimi. Sivai kufurahisha mtu yoyote. Sivai kukufurahisha kwa sababu mimi mtoto wa kiume, mimi si shoga babu, nikufurahisha wewe. Sivai kufurahisha wanawake, nina mke babu. So mimi vitu zangu ni zangu na zinanifurahisha mimi, iwe ya shilingi 1, iwe ya shilingi 2, iwe ya shilingi 3. Sina hiyo upuzi ya kina KRG na Ringtone wapumbavu kutoka Kisii, wanakuja wamevaa vitu cheap na wanajisifia, wanasema wako na pesa. Watu wana pesa waongei, wana hela waongei.
Wale wana hela.
Wale ni watoto wanasumbukana babu. KRG kwanza aenda ajideworm, ana minyoo hajatoa kwa tumbo babu. Ringtone nao pia aenda abadilishe babu, kama anaweza kwenda kutrainiwa aache kukua na accent. Mambo sisi tuna flow. Tuna flow babu, nasikia Kiswahili vile inasonga babu.
Ukipiga kigenge unapiga.
Inasonga babu. Hizi za ndani zinatoka shekhe.
Kasi, kuna video moja nikatazama, alikuwa ni KRG kwa Lexus, akasema ati nakuna na gari yako mzee hapa.
Yeah.
Wewe unakaa maskini umechapa, unafanya nini mtaani?
Aha. Aha.
Eh?
Aha. Na kuuliza swali rahisi sana. Mtu maskini ana gari? Iwe mzee iwe mpya ana gari. Wewe unajua maskini, ukidefine maskini una define maskini gani? Kila mtu akojoe na kiwango yake ya kitu amebeba kwa longi, na kila mbuzi kule urefu ya kamba yake. Yeye akikuwa na Lexus ni yake na watoto wake na mke wake. Mimi nikikuwa na yangu hiyo mzee inamaanisha sinyeshewi na mvua. So tusiongee kuhusu magari, watu wapigani kuhusu magari, watu wanapigana kuhusu wanamiliki jengo gani. Matajiri wanasema niko na jengo pale fulani, niko na jengo katikati ya town. Wewe unaongea kuhusu magari, ila hali gari ina lose mpaka value. Ndio nakwambia wale watoto wawili sio unanitajia ni watoto wadogo sana. Kiwakili wako na kinini, KRG bado mtu bado anajisifia ako na gari. Wewe umewahi kusikia babu shamba kiasi gani? Mbona kuna watoto wanaishi hapa Karen wanakaa vizuri, wanaendesha Range Rover na hata wakiona picha wanakimbia. Hizo ni za ndani shehe.
Za ndani hizo.
So hizo vitu nyinyi ndio wapumbavu mnaweka KRG anajaa kichwa kubwa, anaona ni kama yeye ndo ako mkubwa, wakikuwa na mpumbavu anaitwa Ringtone babu. Sisi tunakaa tunatulia, maisha yanazidi kusonga, tunaenda haja ndogo na kubwa, rais anatujua, tunakaa vizuri, tuko kwa mshahara, tunaongea kwa microphone kila siku na hatujawahi kukosa tukija. Nimewahi kuomba wewe?
Hamna.
Hamna, hamna.
Nimewahi kuomba wewe? Ah, basi maisha yanaendelea.
Bwana, ile KRG na Ringtone wameweza kutaja mali yao bwana, lakini wewe sija kuona ukitacha.
Nitaje mali yangu kwa nini? Na natajia watu kwa nini ndo wapate kujua kwa nini. Wewe ukiongea kuhusu Ringtone, Ringtone hata ana kuku, hana kitu yoyote kwa nyumba babu, mtu hajaoa, ni mtu anaweza ongea mbele ya watu. Mtu anatumia sabuni miaka yake yote, anajipunyeto. Huyo ni mtu wa kuongea. Hana hata bibi kwa nyumba. Huyu mwingine amefukuza bibi, amebaki na kinyasa, kazi ni kwenda kuanza kupiga madasta na kuosha watoto asubuhi na jioni. Babu, wale ni watu wapumbavu. Mimi nina mke na watoto, vitu zangu ni private. So za ndani.
Za ndani zinasema kwamba bwana, zinasema kwamba wewe umewekwa jijini na wamama bwana, inakuwaje? Tuambie ukweli.
Jijini nani ananiweka na wamama? Umewahi nipata na mama? Mimi nina mke, nina watoto, mimi nina watoto wengi, nina mke. Mimi nawekwa na mama kwa nini? Why? Niwekwe na mama ndo anisaidie na nini? Mimi na mke na watoto babu. Nalipa kodi yangu na sitaki mjue kwangu kwa sababu niko na watoto ma teenagers, mnaweza kuja hapo mwanze kusumbua watoto wangu wasichana na lazima niwafiche ndugu yangu. Mimi ni mzazi babu. Nina watoto ma teenagers. So ninaweka vitu secretly kwa sababu siwezi kuexpose watoto wangu na siwezi kuwapea bibi yangu kwa sababu nikiexpose pia mna tabia mbaya, mnaweza kuja kusumbua mke wangu.
Kweli, tukiachia mbali na masuala na kwako, hapa nchini Kenya tuko na event fulani ambayo itafanyika pale Naivasha, na wewe umekuwa miongoni mwa watu ambao wanasifia sana wasanii wa Kenya ambao labda wanaweza piga shughuli zao international.
Hey. Yes. Yes. Yes.
Lakini kwa siku za hivi karibuni bwana, hapo jana na leo tumemwona Alikiba akitamba sana hapa nchini Kenya.
Yeah. Yes.
Je, unahisi kwamba Kenya tuna wasanii?
Yes. Kenya tuko na wasanii, lakini wasanii ambao walikuwa Kenya wameishiwa babu. Wasanii tuna raise generation mpya. Sasa tume raise ba mdogo, tuna raise msichana mwenye ana compete na Zuchu anaitwa Felana.
Tunamuunleash in the next 2 weeks. Utamuona pale kwa mtandao. Tuna raise wasanii wageni. Hatutaki wale wasanii ambao waliishiwa wakakuja wakapitwa na wakati, hawana creativity, hawana anything. We are raising new generation. Tuna raise watu ambao watakuja wanafanya. Leo mimi nimekuwa na Alikiba. Alikiba na celebrate 20 years kwa game, 20 years. Na mimi nasema sina shida na Alikiba. Nina shida na ule mpumbavu anaitwa Diamond. Ndio nilimwambia kama ni mwanaume ameshika vitu zake zimejaa mkono akanyage airport, mimi nitamshika mimi. Namweka pingu namrudisha. Akikuwa na wale wapumbavu wake wakina Lava Lava, wakina Mbosso, Wasafi wote na washika, wakina Rayvanny. Na sisi tunajua za ndani. Pale Wasafi kama wewe sio shoga huwezi toboa. Hizi ni za ndani. Lazima ufokonyolewe babu.
Na Kase
Kwa hivyo sema kwamba jeshi alikuwa anafanywa kweli?
Jeshi alihama kwa sababu alikuwa anataka kumfokonyoa. Kama Wasafi lazima ukuwe shoga ndio uexist kwa Wasafi. Na hizi ni za ndani shehe. Mbona uone Lava Lava anatembea kidemdemu? Mbona Mbosso anaimba kidemdemu? Mbona Juma Lokole ni demdemu? Baba yao kwa fokonyoa ni Diamond.
Uongo bwana.
na Kase nikuulize hivi kwamba President Ruto amekuwa akisifia wasanii na kwamba anasema atawapromote vizuri, lakini hiyo mwaka uliopita wakati wa campaign Diamond alikama akaperform Kenya, na huu mwaka tunamuona Alikiba amekuja. Je, kwa hii serikali wasanii wa Kenya wako na nafasi yote?
Babu Alikiba ni msanii tutamkaribisha 24/7 kwa sababu yeye ni msanii ambaye ametupa heshima kwa miaka 20. Hajawahi kukosea, hajawahi ungana na presenter akamaliza industry ya Kenya. Nyinyi kama wakina Diamond au wakina Diamond wenye wanawasifia ndo alishika presenter mpumbavu mmoja anajisifu sana hapa, wakamuingisha pale, wakampea, wakalala naye kitanda moja, akapromote ngoma zao huko. Leo hii tunaongea Visita anaenda through a lot. Ameniongelesha leo hii. Visita sahi ako na depression. Visita sahi anaenda through a lot. Mlichangia juzi Mustafa, naomba pia wasanii tafadhali changieni Visita, kwa sababu hatuwezi ku afford ku lose producer mkubwa mwenye ametoa ngoma zimewafurahisha Grandpa na yuko pale anaumia na anakufa, na nyinyi mnakaa hapa mnapiga makofi mkisifia kwamba mmemaliza kuchangia Mustafa, mmeweka bakuli. Saidieni Visita anaumia.
Je, wajua watu ambao umeweza kuwataja ni watu ambao labda walikuwa na hela siku za zamani. Je, unahisi kwamba ni kutumia vibaya hela ambapo kuna
Kabla tujaongea maneno mengi, Visita is going through a lot. Reach out to Visita. Visita anaenda through a lot. Depression inaua Visita. Visita ana mbele wala nyuma. Sasa hivi Visita kuna mke mgonjwa. Visita mwenyewe anaumia kwa sababu ya depression. Sisi tunapiga makofi tukicelebrate wasanii wa nje. Please, naomba reach out to Visita, mumsaidie. Nyinyi kama online msitafute tu makiki. Mjue Visita anaumia, tafuteni Visita. Wakenya wamsaidie. Visita amefanya ngoma Grandpa, dunia mzima imeona. Visita amekuwa mtu wa kuchangamusha, amepiga mapepo nani, wakina Diamond waliiba ngoma yake na kila mtu, wakina Baba Levo. Leo wanatumia pesa mingi sana hapa wanaokota Kenya. Ila hali Visita anakufa na tunapiga makofi. Tafuteni Visita mumsaidie, reach out to Visita, kwa sababu leo hii Visita vile tunaongea naye hayuko vizuri. All in all nasema msupport serikali ya William Ruto, na at the same time mjitokeshe Naivasha muende msupport Alikiba. Tunamheshimu for 20 years ni amefanya kazi. Tuna support Alikiba, tarehe 8 atakuwa pale Meru, atakuwa na represent Meru big time, na tarehe 1 atakuwa Malindi, tutajaza. Lakini mpumbavu anaitwa Diamond, walai mama yangu akikanyaga mimi namshika namweka ndani.
kweli?
Kwanza alikuja na opposition. Unakuja kuimbia opposition hapa na machain, alafu unakuja sasa sisi ndio serikali. Hakuimbia chama ya UDA, aliimbia chama ya ODM. Na sisi tunatandikana na ODM. Sasa Alikiba na mimi Diamond tunamshika.
Hivi kwamba Cassypool, nikuulize, ungeulizwa msanii wa Kenya mwenye angeperform kwa hiyo event inakuja ya weekend, ungemchagua nani?
Kawaida msanii wangu ba mdogo, kawaida msanii wangu Felana.
Nasema Bahati ama KRG?
Bahati amechanganyikiwa, anaenda anachukua mtoto wa mama, mtoto wako unaenda unamweka mapaja kwa nini?
Nimekusikiza.
Unamwanika, unamdhalilisha mtoto wa kike. Wewe unaweza kuja uniambie mimi nashikanga bibi yangu namweka hivi nampendua hivyo, ni makosa babu. Unachukuaje mama mwenye amekuzalia watoto watatu unaenda unaingia kwa mapaja katikati una post na Wakenya wauni kama wewe, wapumbavu kama wewe mnamuona.
Lakini si alijiunga na chama ya kwenu bwana, inakuwaje?
Mkichungulia pale mkipiga punyeto kwa babu nakurudilia. Bahati aliunga na chama kwetu wakishikana na jamaa mmoja anaitwa Malala, wapumbavu wawili.
Marara.
Cleophas Malala wakikuwa na KRG, wakikuwa na Bahati, ni failures, ni losers.
Kwa hivyo unataka kuwafukuza chamani?
Mimi nawafukuza nini? Mimi ni chawa rais, mimi sio mtu wa UDA.
Eh.
Hey.
Bwana, umesema kwamba hapa nchini Kenya hatuna wasanii kwa sasa ambao wanaweza kuperform kule Naivasha. Siku za hivi karibuni umekuwa ukimsifia sana OG. Inakuwaje leo unamruka?
OG alikuwa busy. OG kutua anaenda ma Nigeria, anaenda wapi? Ni juu dari yake kwangu imeshikika. OG ni msanii mkubwa, lakini nasema kwa sasa mimi niko na wasanii ambao na support ba mdogo, na support Felana na naanlishi Odem. Anapiga Zuchu, amemshinda kimya, nani Felana ni 19 years, Zuchu ni 32.
Zuchu ako 32, Felana ako 19. Urembo ule msichana amemshinda kwa urembo. Msichana within 12 hours ameandika wimbo, amemaliza mpaka amerecord. Zuchu si anaandikiwa na Khadija Kopa. Diamond ule mkuu wao si anaandikiwa na Rayvanny na kina Harmonize tangu atoka ameitwa tangu Rayvanny nani tangu Harmonize atoke ameitwa hit song.
Akina Mbosso ya mashairi. No.
Ba mdogo anaamuka hivi akianguka ameandika ngoma 1350. Wewe umewahi kusikia kitu kama hiyo?
Za ndani hizo.
Za ndani. Alafu wapumbavu wajinga wa Kenya, nikiongea kuhusu Diamond, mjinga mpumbavu kutoka sijui wapi anasema, "Oh, usiongee kuhusu Diamond, Diamond mama yako." Blood fucking.
Lakini Mondi amewekeza bwana, ana mali.
Babu usisifie. Chunga ndugu yako. Ukikuwa na mapungufu madhaifu, mimi nakuchunga kama ndugu yangu. Tupendane kama Wakenya. Wewe unaenda kupenda Mtanzania shoga mwenye anakaa huko, wakiwa na kina Rayvanny wapumbavu. Unakuja kwa unaandika hapo chini, Cassypool usiongee vibaya kuhusu Diamond. Mama yako Diamond.
Kuna machungu kweli kweli mwanangu. Inakuwaje kwani?
Ni kwa sababu jamaa kanajisi muziki ya Kenya, akaua wasanii wa Kenya. Visita naomba leo hii. Anaumia Visita. Ni kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Diamond.
Diamond kamfanyaje hivi siku?
Wao ndo wameua muziki ya Kenya. Wanachukua paka beats za Visita. Maskini Visita anaumia, sisi tunafungua mdomo tunaenda kusifia Diamond na Visita tunamwacha hapa akiumia. Nyinyi watu wa online kazi yenu ni kucheka kama wajinga, mfuate, mtafute Visita, mumkalishe chini, mumuulize Visita unaumia aje, tukusaidiaje?
Ah, da da da.
Usifike hapo bwana.
Mkingojea mnangojea mnaenda kutafuta, inauma inakera brother.
Nauma kweli.
Mnatafuta mkiona, mkisikia Diamond amefika mnakimbia huko kwa airport, mnakuwa wajinga. Mkisikia huyo kijana mpumbavu anaitwa Rayvanny amefika mnakimbia huko mkifuatana na KRG kipumbavu. KRG ni nani? Ni msanii mgani? Si atafute ngesha muandikie nguo ngoma kuwe na ndo atoe hit song.
Lakini ametoa hit song, mama imechemka.
Hit song gani? Mambo yamechemuka gani? Atafute ngesha muandikie mawaruza nini cash crop ndo atoke.
Lakini kasi tumeona KRG akifanya collaboration na kina Amravarava, lakini hapa Kenya sijaona akifanya collaboration na Bahati. Sijaona akifanya collaboration na
Ni kwa sababu hawawezi kumtambua na talanta. Rayvanny ananunuliwa, kapewa milioni 1. Anapewa milioni 1. Yaani afadhali nani KRG atoe milioni 1 ape Rayvanny na asichukue, atafute Visita penye yuko, ambie Visita kuja uniandikie wimbo na ukuje produce nikupea hata shilingi 200,000 ubadilishe maisha yako.
KRG. Alipe Ravarava kuliko ama Mustafa.
Mbona tuna ubaya? Mbona tuna ubinafsi? Tunapenda watu wa nje, tunakosa kujipenda sisi wenyewe. Na hii kitu inaanza kuanzia kwa industry, tunarudi paka kwa online TV, tunarudi paka kwa medias. Mnapenda watu wa nje. Leo hii saa hii ni vile nafanya interview, mkisikia Diamond amefika hapa mtafunga hizi kamera mkimbie, mnavunjika mguu, mnaenda kuona shoga.
Uongo isiwe sifa.
Ah, sio vizuri babu. Support each other. Kuna wasanii wangapi wako hapa KNT? Wako wangapi hapa wenyewe ni wakubwa na hata mfanyie interview.
Wengi.
Kazi yenu mnangojea mtu angae ndo mkuje. Mimi si mmekuja kwa sababu nyota yangu iko juu. Bila hiyo nyota hamngekuja.
Kasi, dakika zilizopita umetuambia kuwa unatabua hii online media, lakini kwa saa hii unatuambia si bure. Sasa sisi tunachanganyikiwa.
Sio bure. Wacha nikwambie sio bure, nakwambia believe in someone. Kama ako bado chini bro. Kuna master wengi wako hapa KNT, wengi wengi. You don't give them platform kwa sababu mnataka jina na sura. Jalanga akikuja hapa mnakimbia. KRG akikuja hapa mnakimbia. Nani mnakuja? You don't give them opportunity bro. And yet they are young people that ni wakali kushinda sisi by the way. Kushinda hata mimi mwenyewe nilisumbukana, mlinitesa sana before nitoke. Mimi nilikuwa natembea nafuata mtu wa online namkimbisha paka huko chini narudi huku. Leo hii sasa navimba kwa mic nina nyota, mnanifuata juu ya nyota.
Da, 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 da.
Cheni ufala.
Wewe mwigizaji mwanasiasa uko wapi? Wapi ndo wapi?
Zote nakulia. Mimi ni chawa rais, mimi ni mwigizaji, mimi ni kila kitu bro. And I don't care man. Niko fiti. Naishi vizuri shehe. Natembea mchana mzima. Mike kunipata kuna vile naumia, nanuka jasho babu. Unasikia vile nanukia? Niko sawa.
Lakini nimeona KRG kwa anakuambia ni kwa nini unatembea.
KRG nani? KRG anataka mimi nimuoe au nini? Mbona anasema kwa nini anatembea? Yeye mwenyewe akikaa kwa gari kwa sababu amepaka Carolite, jua ni mingi. Mimi nitembea, mimi ni ngozi nyeusi. Mimi ni Adon. Mimi ni Jerer. Unapatia point babu?
Napata.
Na mimi nimewaambia ukiangalia wase wenye wana support talent, wa support wana nini? Mimi mazee nikikutana na wa Somali kutoka Isili, wana support big time. Wako Amerika wananipigia simu, wako wapi wanapiga simu. Nyinyi nywele ngumu nyinyi, nyinyi nywele ngumu nyinyi. Ndio msupport wenyewe. Nyinyi majerere, wewe ni jerere, huyu anaitwa Adon huyu.
Bwana, hivi karibuni kumekuwa na msanii mdogo ambaye umeweza kuwataja kwamba wasanii wadogo wanafaa wainuliwe. Akaniambia kwamba amejaribu kukufikia lakini hajakupata.
Nani huyo?
Anaitwa Ravi Kim Kenya. Kijana ambaye
Ravi Kim. Labda saa ingine hakunitumia SMS, angenitumia SMS. Mimi nasaidia kwa kiwango yangu yenye naweza kusaidia. Siwezi kuwa na capacity. Pia mimi bado na float vile nyinyi mna float by the way. Si nimekuja kuwatafuta? Si nimekuja hapa hivi? Sawa. Lakini kama kuna kiwango yangu, nitamsaidia kulingana na kiwango yangu. Pia siwezi kustrain babu kwa sababu nina vitu mingi. I'm a parent, I'm a husband.
And ama mimi ni mtoto wa mtu, mimi ni mume wa mtu, mimi ni baba ya mtu, kwa sababu masaa 24 nazigawa zote, siwezi gawa ya watu wote bro.
Kweli.
Yeah.
Shukrani sana kwa kuja kuweza kuinyosha industry ya muziki hapa nchini Kenya. Ningependa uweze kutizama kamera pale. Kuna wasanii najua ambao watakwenda kutizama sasa hivi.
Yeah.
Wale ambao wamelalisha kwenye game.
Yeah.
Ningependa uweze kuambia kitu.
Naambia hivi wasanii wenye wamelalisha kwa game tokeni, lakini kwa sasa hivi naomba wasanii wote, Visita is going through a lot of things. Visita depression inamuua. Visita alikuwa there. Please come out, support Visita. Reach out to Visita. Mtafuteni, tusipoteze legend kwa sababu mmekataa kumtafuta. Nyinyi watu tafuteni wasanii wanyoko chini, muwakuze, muwainue juu, waende level nyingine. Na kwa sasa hivi mimi saa hii watu wameniita sana, naitwa Adon Jerer. Mimi mafans wangu ni wa Somali. Nakula wa Somali, nikutana pesa, napigiwa simu, natumia pesa kutoka UK, US, kwa wapi wapi. Wao ndio wamenimaintain. Lakini wewe nywele ngumu Jerer na Adon, uko useless kabisa.